Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa mchumba wangu nusu mtu nusu jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Hamza ni mfanyakazi kwenye taasisi moja binafsi jijini Dar es Salaam. Katika mkasa huu Hamza anasimulia jinsi alivyojikuta akifunga uchumba na msichana ambaye mwenyewe anaamini alikuwa ni kiumbe wa ajabu au ni sehemu ya uzao wa kijini, kwa jinsi alivyoona yeye katika hayo yaliyomkuta. Hamza anaanza kusimulia kisa chake hiki akisema anaamini watu hasa wakazi wa jijini Dar es Salaam watajifunza kuwa makini katika kuingia kwenye mahusiano na watu wanaokutana nao ghafla na kisha kuanguka katika kupenda au kutamani. Anasema hivi Hamza, twende naye pamoja. Nilikutana na msichana huyo mrembo kweli kweli, mwenye mvuto wa kumfanya kila mwanaume anayejua wanawake wazuri wamwangalie. Mimi Hamza nilipomwona kwa mara ya kwanza alinichanganya. Aliuteka moyo wangu. Akanifanya niamini kwamba hakuna msichana mzuri mwenye mvuto zaidi yake. Alipendeza machoni kwa watazamaji. Alipoongea nakiri alizitetemesha ngoma za masikio yangu. Kwa siku ya kwanza msichana huyu alijitambulisha kwangu kwa jina la Munil. Munil tu, bila jina la baba yake wala la ukoo. Uzuri alikuwa nao, lakini kila nilipokuwa naye nilijawa na hofu na wasiwasi kutokana na mambo yasiyotafsirika kirahisi katika hali ya kibinadamu. Awali sikujua ni kwa nini nilipokuwa na Munil nilikuwa napata hofu na kuona mambo yenye utata. Lakini baadaye nikawa kama mtu niliyezinduka kutoka kwenye usingizi mzito sana, na kisha kujiuliza, hivi huyu mchumba wangu Munil ni binadamu kama wengine au ni jini? Kila nilipojiuliza nilikosa majibu. Lakini hatimaye nikaja kupata majibu sahihi yaliyoniongezea hofu na kuhitimisha kila kitu. Siku ya kwanza kukutana na Munil ilikuwa kwenye mgahawa mmoja uliopo Kariakoo. Mimi nilimkuta Munil ndani ya mgahawa huo amekaa kwenye meza ya peke yake. Viti vyote vilikaliwa na wateja kasoro kiti kimoja tu ambacho kilikuwa kwenye meza aliyokuwepo Munil. Nilimuuliza kama kile kiti kina mtu. Akasema hakina mtu. Basi nilikaa huku nikimsabahi. Akaitikia salamu yangu huku tukikutana macho, kisha kanikaribisha chakula. Nilimwambia asante sana, nashukuru. Chakula alichokuwa nakula Munil sikukielewa hata kidogo, licha kukiangalia mara mbili tatu. Ugali si ugali, wali si wali. Halafu kilikuwa na rangi ya ugoro. Unajua sisi binadamu wakati mwingine huwa tunatazama chakula anachokula mwingine ili tukivutiwa ndio tunaagiza kama hicho. Hii tabia hata mimi ninayo sana, sijui wewe mwenzangu. Basi Munil alishaanza kula lakini alikuwa hajamaliza na mimi ndio niliagiza chakula changu. Wakati naanza kula nilimkaribisha Munil, akaachia tabasamu laini huku akiniangalia. Hakusema asante wala nashukuru. Kusema kweli nilitokea kumpenda sana Munil, japo ndiyo niliyemuona kwa mara ya kwanza siku hiyo. Alikuwa msichana wa rika la kati ya miaka 28 hadi 34 hivi kwa makadirio yangu. Alikuwa na macho ya duara mazuri meupe sana. Midomo yake ilikuwa meusi, lakini mwenyewe mweupe sana. Nyusi zake zilikuwa nyingi na aliziachia bila kuzitinda kama wafanyavyo wanawake wengine.
Nywele zake nyeusi zilishuka kuelekea mgongoni na kuifanya sura yake kuonekana dhahiri ya kupendeza tena ya kuvutia. Kwa macho yangu ya kawaida nilisema moyoni kwa vyovyote vile, Munil alikuwa amezaliwa kwenye damu mchanganyiko. Yaani alikuwa chotara au wengine wanaita shombe, Suriama au hafukasti. Niliamua kumtupia neno la kiwanaume, nilimuuliza, "Unaitwa nani mrembo?" "Naitwa Munil," alijibu huku akiniangalia kwa macho yaliyojaa adabu ya malezi mazuri. "Unaishi wapi vile Munil?" "Naishi Mwenge," Munil alinijibu huku akicheka. Nadhani ni kwa sababu ya swali langu kumalizia na neno vile. Neno vile maana yake ni kama alishaniambia nakoishi halafu mimi nikasahau. "Wewe ni Mtanzania kweli?" Nilijikuta nikimuuliza swali hilo kwa haraka. Munil alitabasamu kidogo kisha akanijibu kwa urefu. Pengine alitaka nimuelewe vizuri. Nusu ni Mtanzania, nusu ni Msamoa. Mama yangu ni Mtanzania, baba yangu ni Msamoa. Umewahi kukisikia kisiwa kinachoitwa Samoa? Aliniuliza kwa uso wenye umakini mkubwa. Nilimjibu sijawahi kukisikia kisiwa hicho. Ni kweli sikuwahi kukisikia kisiwa kinaitwa Samoa. Nilizoea kisiwa cha saa 8 Mwanza, kisiwa cha Unguja na Pemba, kisiwa cha Shelisheli, kisiwa cha Mafia, lakini kisiwa cha Samoa hapana. Nilimuuliza kipo hapa hapa barani Afrika? Akasema hapana, kipo kwenye bara la Australia lililozungukwa na bahari ya Pacific. Mji mkuu wa kisiwa cha Samoa unaitwa Apia. Samoa ni sehemu za kwanza duniani kuona siku. Ndiyo mwanzo wa tarehe za dunia. Hapa Tanzania saa hizi ni saa 9 alasiri. Samoa ni saa 7 usiku kuelekea kesho. Munil aliniacha hoi, sikuwa na elimu hiyo. Sikuwa najua kama kuna nchi hapa duniani ndio za kwanza kuona siku. Mimi nilikuwa najua dunia huona siku kwa wakati mmoja. Nikamuuliza, oh, kwa hiyo kama huko Samoa ndio sehemu ya kwanza kuona siku duniani, ina maana kuna nchi ni ya mwisho kuona siku? Ipo hiyo nchi? Yeah, ipo jirani na Samoa. Kisiwa kinaitwa Amerika. Mji wake mkuu unaitwa Pago Pago. Hiki kisiwa na kisiwa cha Samoa vimepishana saa 24. Nilihisi Munil ananidanganya. Nchi ziwe jirani halafu zipishane saa 24. Ni siku moja hiyo. Lakini kwa sababu sikuwa na elimu hiyo niliacha kumuuliza maswali mengine. Sasa wewe Munil, nani ni Msamoa, baba au mama? Nilimuuliza Munil, nilikuambia baba. Ah, okay. Nimekumbuka. Munil alishamaliza kula na alishanawa maji. Ila kwa sababu ya kumwongelesha kwangu aliendelea kukaa, hakuonesha kuwa na haraka. Na mimi nilipomaliza kula nilikwenda kunawa. Tukatoka wote hadi nje. Nilisikia viatu vya Munil vikilia chini. Nikajua alivaa viatu virefu maarufu kwa jina la kokoko. Naamini viatu vyenye kisigino kirefu huvaa wanawake wanaojiweza hata kiuchumi, tena wanaotumia usafiri binafsi. Sikujua kama Munil alikuwa na usafiri binafsi au la, ila alivaa gauni refu hadi miguuni. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuviona viatu alivyovivaa. Nilimuomba namba ya simu Munil akanitajia. Kuanzia siku hiyo nilianza ukaribu na Munil. Nilikuwa nampigia simu tunaongea we mpaka basi, na yeye hivyo hivyo. Na mara nyingi mida yetu ya mazungumzo ilikuwa saa 5 usiku na kuendelea.
Siku moja wakati narudi nyumbani majira ya kama saa 10 jioni hivi, kwenye ngazi za nje kupandia mlangoni nilikuta nyoka mkubwa sana, mweusi ti. Nikisema nyoka mkubwa sana nieleweke kwa maana hiyo hiyo ya mkubwa sana. Chukulia unene wa sehemu ya mguu wa mtu mnene kuanzia kwenye magoti kwenda chini. Nilishtuka sana kumuona nyoka yule. Aliponiona hakuonesha kushtuka, aliniangalia tu. Kwa hiyo nilitafuta jiwe au gongo ili nimue. Wakati natafuta silaha hizo, nilikwenda mahali nikapata kipande cha mti kirefu. Niliporudi sikumkuta. Nilijaribu kuwaza anaweza akawa amekimbilia wapi, kwa sababu nje ya nyumba sikuona mahali penye mazingira ya nyoka mkubwa kama yule kuingia. Hivyo akili yangu iliniambia kutakuwa na shimo mahali aliingia. Basi nilifungua mlango na kuingia ndani nikiwa na macho ya wasiwasi kwamba isijekuwa aliingia, ingawa hakukuwa na tundu la kuweza kupita nyoka mkubwa kama yule. Lakini tukubali tu kwamba nyoka ni adui mkubwa wa binadamu tangu kwenye bustani ya Edeni. Sasa usiku wake Munil alinipigia simu akaniambia,
Leo nilikuona ukiingia kwenye nyumba moja maeneo ya Magomeni. Kwani pale ndipo unapoishi?
Nilimjibu ndiyo, nikamuuliza ilikuwa saa ngapi. Akasema kama saa 10 jioni. Nikamuuliza tena, uliniona nikiingia ndani au nikifika nyumbani? Maana muda anaosema wa saa 10 ndiyo niliyomkuta nyoka nje ya nyumba kwenye ngazi.
Nilikuona nje kama umeshika mti.
Munil aliniambia hivyo. Nilitaka nimwambie habari ya nyoka lakini nikasita. Hata hivyo nilishangaa sana kumsikia Munil akiniambia aliniona nikiingia kwenye nyumba moja. Kwa sababu ile nyumba niliyokuwa naishi Magomeni hakuna eneo ambalo mtu anaweza kuniona nikiingia, hakuna. Nasema tena hakuna. Lazima huyo mtu angekuwa pale pale nje ya nyumba. Na kama Munil angekuwa amesimama pale nje ya nyumba, hata mimi ningemuona. Yaani tungeonana tu lazima. Na angekuwa amekuja kwangu kwa sababu ni sehemu ambayo huwezi kupita kwenda kwingine. Nilimuuliza Munil, uliniona kweli? Akacheka na kusema alikuwa ananitania. Lakini naamini haikuwa utani kwa sababu sikuwahi kumwambia Munil kwamba mimi naishi Magomeni. Sikuwahi kumwambia wala yeye hakuwahi kuniuliza naishi wapi. Basi siku zilizidi kusonga mbele, mimi na Munil hatukuwahi kuacha kuwasiliana. Hatukuwahi kuacha kupigiana simu usiku na kuongea hata masaa mawili hadi matatu. Kwa sababu ya kuona uwezo wake wa kuweka bando na kunipigia kuongea kwa muda mrefu, siku moja nilimuuliza Munil, unafanya kazi gani? Akaniambia nina duka la Beauty and Cosmetics Kariakoo. Nauza losheni, perfume, nywele za kina dada, kucha za kina dada na vitu vingine vyenye mfanano na hivyo. Niko pale na mdogo wangu wa kuzaliwa. Nilimchukulia Munil ni msichana anayejiweza, mwenye maisha mazuri, niliamini anafaa kuwa mke wangu. Oh, hongera sana Munil. Asante Hamza. Nilishtuka kidogo kusikia Munil akilitaja jina langu. Sikumbuki kama niliwahi kumtajia jina langu. Kila nilivyovuta picha akili ilikataa kwamba sikuwahi kumwambia Munil kuwa mimi naitwa Hamza. Nakumbuka siku moja ya Ijumaa muda wa saa 12 asubuhi, Munil alinipigia simu na kuniambia kama nina nafasi niende nyumbani kwake nikapajue. Alisema yeye siku hiyo hatoki. Nilimkubalia kwa sababu na mimi kipindi hicho nilikuwa likizo. Basi Munil alinipa maelekezo ambayo yangeniwezesha kufika hadi nyumbani kwake mlangoni kabisa. Nilipoamka nilijiandaa na kutoka.
Munil aliniambia nisinywe chai popote, yeye ataniandalia nyumbani kwake. Nilipanda daladala kwenda Mwenge. Lakini njiani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusu Munil. Kwamba ni mwanamke wa aina gani? Hana mume kweli kama alivyodai katika moja ya siku ambazo tumekuwa tukiongea kwa simu? Mara nyingi mimi ndiyo nilikuwa nikimuuliza maswali Munil ya kutaka kumfahamu zaidi. Lakini yeye sikumbuki kama aliwahi kuniuliza swali lolote. Hata anafanya kazi gani, nimeoa au la, yani hakuwahi. Mimi nilimtafsiri kuwa Munil ni mwanamke asiyehitaji ukaribu na mimi, ndiyo maana hakupenda kunifahamu. Lakini ajabu ni kwamba yeye ndiye alikuwa akipiga simu mara kwa mara kuliko mimi kumpigia yeye. Nilifika nyumbani kwa Munil, ilikuwa nyumba iliyozungukwa na uzio na geti kubwa jeusi. Lilisimama mahali kwa ajili ya kuingilia magari na geti dogo kwa wapita kwa miguu kama mimi. Wakati napeleka mkono kwenye kitufe ili nibonyeze kengele, geti dogo lilifunguliwa. Akachungulia Munil. Karibu sana. Alinikaribisha huku akiachia tabasamu laini kama kawaida yake. Asante Munil. Kumbe nimefika bila kupotea. Nilimjibu. Mimi sio Munil. Mimi ni Munik mdogo wake Munil. Nilishtuka kusikia hivyo eti yule sio Munil wakati mimi nilijua ni yeye. Tena ni yeye kabisa. Wewe sio Munil kweli? Nilimuuliza swali. Mimi ni pacha wake. Naitwa Munik ni Doto. Hajakwambia tupo mapacha? Hapana, hajaniambia. Basi tuliongozana na aliyejiita Munik na sio Munil kuingia ndani baada ya kufunga geti dogo. Lakini nilipomwangalia kwa nyuma nilikiri moyoni kwamba yule ni Munil sio Munik, kwa sababu umbo la Munil kwa nyuma alikuwa na wowowo la haja. Alijaliwa mashara, nilimwona vizuri siku ya kwanza mgawani. Kiukweli ilikuwa nyumba kubwa. Nilikuta magari mawili kwenye maegesho ya ndani. Magari yote ya kisasa tena ya kifahari. Nilikuwa sijawahi kuyaona popote magari yale. Moja liliandikwa Satellite, lingine liliandikwa Cherington. Angekuwa ni Munil ningemuuliza maswali mawili matatu kuhusu magari yale. Lakini kwa sababu alisema yeye ni Munik nilibaki kimya. Tulipofika sebleni, Munik akanionyesha sofa kubwa la kukaa huku akiniambia, na kwenda kumwita dada Munil. Wakati Munik amekwenda kumwita dada yake, nilitumia nafasi hiyo kuangalia sebule kwa haraka. Haikuwa sebule ya kinyonge hata kidogo. Kwa haraka haraka thamani zake katika manunuzi zilifikia shilingi milioni 40 na kidogo. Kwanza ilikuwa sebule kubwa sana. Sofa pekee zilikuwa pia mbili. Flat TV ilikuwa kubwa kama ukuta. Siwezi kusimulia kila kitu, lakini nieleweke kuwa ilikuwa sebule iliyojaa samani zenye thamani kubwa. Kama ningeingia bila kujua ni kwa nani, ningesema ni kwa kiongozi wa cheo cha juu au bilionea fulani. Kikubwa pia niliona kamera mbili za CCTV na skrini yake moja. Ina maana nilipokaribia geti tu nilionekana, ndio maana Muniki alinifuata. Na mara alitokea Muniki yule yule. Lakini akanichangamkia akisema, mambo Hamza, nilikuwa napika nikamwambia mdogo wangu atoke nje kukufuata. Alisema kumbe hakuwa Muniki bali Munil. Wewe ni Munil? Nilimuuliza, akacheka. Hamza, sisi tupo wawili mapacha. Tunafanana kwa kila kitu, tena hadi mavazi. Siku ya kwanza vile ulivyoniona nimevaa kule Kariakoo na mdogo wangu naye alivaa vile vile. Hivi nilivyovaa leo si umeona na yeye amevaa vile vile?
Watu huwa tunawachanganya sana, lakini tuna tofauti kidogo tunayejua wenyewe, alisema Munil akiwa anakuja kukaa jirani na mimi. Munil, hii nyumba si utakuwa unalipa pesa nyingi sana kwa mwaka? Nilimuuliza. Munil aliachia tabasamu kisha kajibu, ah, hapana, nilijenga mwenyewe. Nilimpongeza sana kwa uwezo huo. Ni uwezo wa hali ya juu sana hasa kwa umri wake. Ghafla Munil alinishika mkono akanisimamisha, aliniingiza ndani huko. Akanionyesha jikoni, store, akanionyesha bafuni, chooni, akanionyesha vyumba vya wageni. Akanionyesha chumba cha Muniki akidai alirudi kulala akiwa na maana wakati huo alikuwa ndani. Kisha akaniingiza chumbani kwake. Hamza, mimi namalizia usingizi wangu humu. Hiki ndiyo chumba changu, alisema. Kilikuwa chumba kikubwa sana, kitanda kilikuwa katikati ya chumba. Pembeni kulikuwa na madro makubwa huku na huku. Pande tatu za kitanda kulikuwa na kapeti za manyoya. Ukuta mmoja ulibeba TV kubwa lakini sio kama ya sebuleni. Pembeni kwenye kona ya chumba palikuwa na meza, juu yake palikuwa na screen. Nadhani ni ya ile CCTV. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.